Tumerejea mtazamaji mpenzi wa Tumaini Television. Tunazungumza juu ya historia ya Biblia Takatifu nikiwa pamoja na Mwalimu Everan Mushi pamoja na Mwalimu Ndimbo. Hawa ni kikundi cha wana Biblia ni Jibu ambao walikita sana maandiko matakatifu kwa wakati huo, na wengi wamepata faida na msaada mkubwa kutoka kwao. Wamerudi na wanaendelea tena kufafanua kwa undani zaidi, ili mtu ambaye pengine ungependa kujua zaidi maandiko matakatifu ambacho ndio kiini cha maisha ya mwanadamu, basi elimu iko hapa. Mwalimu Mushi, sasa ninarudi kwako.
Naam.
Tumepata maelezo tunapoanza na Mwalimu Ndimbo.
Mm.
Sasa karibu kwako tunapoendelea kudadavua juu ya historia ya maandiko matakatifu ya Biblia Takatifu. Mwalimu Mushi, karibu.
Na ninishukuru na pengine swali ambalo Ndimbo alikuwa anacheza nalo, chimbuko
Asili, historia
ya Biblia ni kitu gani? Nimshukuru katika mapito aliyopita, lakini kwa maana ya mimi nikitaka kujibu swali hilo nitalijibu kwa sentensi chache sana kwamba chimbuko la Biblia ama la neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Chimbuko lake ni Mungu mwenyewe. Ndio maana tunasema neno la nani? La Mungu. Ambapo kama tulivyokwenda kwenye fashiri, kwa maana ya ilo neno Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vilivyoandikwa na mitume na manabii, ambapo katika uandishi wake ni kitabu pekee ambacho uandishi wake Mungu mwenyewe ameandika kwa kidole chake. Tunaona Mungu anaandika zile mbao mbili, anampa Musa. Musa anakuja nazo, anakuta watu wameshayeyusha vitu, wametengeneza ndama wa shaba, wanaabudu. Akakasirika, akavunja zile, ikabidi sasa arudi tena kule.
Musa amechelewa.
Ndipo sasa Musa anaandika tena zile mbao mbili, anarudi, anakuja nazo,
Kumbe tunavyoona kwenye hata filamu ni kwamba Musa alikwenda akazitupa zile mbao zikavunjika.
alizitupa zile zikavunjika kwa hasira aliyokuwa nayo. Kwa nini amekwenda kule kukaa anazungumza na Mungu, huku watu wamekaa wana wa Israeli wakaona huyu kapotelea wapi, haonekani.
Amechelewa harudi.
Sasa ndipo baadhi ya watu wakajiorganize wakasema, hebu tutafute miungu ya kuabudu. Kina mama wenye vitu wakaambia, kusanyeni sasa hivi vitu, vikayayushwa vikatengenezwa ndama. Kutoka sura ya 32 haya mambo hayo utayakuta.
Wamesahau nani aliyewatoa
Wakasahau kwamba yule anaongea na Mungu. Sasa aliyekuwa anajua thamani ni Musa. Ndipo anaporudi sasa akiwa na ujumbe wa Mungu, nini wafanye, nini watekeleze, ndo akakuta hayo aliyokuwa ameyafanya, akapatwa na hasira, zile mbao akazitupa zikavunjika. Na ndio maana sasa akarudi tena kwa Mungu kuomba msamaha na vitu vingine kama hivyo. Ndipo sasa maandiko Mungu akaandika, yani manake akawa ameandika tena. Kwa mfano hapa nilikuwa napitia baadhi ya maandiko ambapo tunaweza tukapata ushahidi kwa yule ambaye mwenye kutufuatilia anaweza akaandika. Kwa hiyo kitabu cha Kutoka kuanzia sura ile ya 24 aya kuanzia ya 4. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 na kwa hesabu ya kabila 10 za Israeli. Akaandika. Manake sehemu ya kwanza aliandika Mungu, alafu mara ya pili Mungu anamwambia Musa, andika habari hii. Wakristo tunaposoma Biblia ama tunaposoma maandiko, maneno ya Mungu, maana yake ni kitabu cha kwanza ambacho alianza kukiandika ni Mungu mwenyewe. Alafu baada ya Mungu kuandika anaagiza Musa aandike. Baada ya Musa kuandika, tunaona mitume na manabii kadha wa kadha, Mungu akiwapa maelekezo na wakaandika yale. Baada ya kuandikwa kule, teknolojia ndio ikawa mchawi wakati ule, kwamba uhifadhi ukawa duni, miaka ikapita, ndipo sasa baadaye kwa uwezo wa Mungu zinaanza kupatikana nakala katika yale maandiko yaliyoandikwa zikiwa katika hifadhi tofauti tofauti kabisa.
Tena tutagusa vizuri kipengele hicho, namna Biblia ilivyoandikwa, iliandikwaje.
Naam, hivyo.
Ndio mwalimu, karibu.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo Mungu mwenyewe kwanza akazungumza. Lakini pengine sasa wanadamu hawa ambao waliandika, Manake waliandika andikaje? Kwamba mtu alikuwa anaamka tu nyumbani anakwenda kuandika? Hapana.
Kulikuwa na kitu kilikuwa kina
Mungu mwenyewe ameelekeza. Kwa mfano, tunapokuja kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, ameelekeza kile tunachokisoma leo, ameelekeza namna kilivyopatikana. Sura ya kwanza aya ya 20, nadhani ndio hiyo waraka wa pili wa Mtume Petro, ameeleza vizuri kuanzia aya ya 20 anasema, nisome, ni sura ya waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza aya ya 20.
Waraka wa pili.
Anasema mkijua neno hili kwanza, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko. Hakuna unabii, ama katika lugha nyepesi tungesema hakuna mafunuo ya kimaandiko. Hapana unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Ama katika lugha nyepesi tungesema ufunuo haukufunuliwa na Mungu kwa mapenzi ya mwanadamu. Hapana. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Aha. Kumbe sasa leo tunapozungumzia juu ya maandiko matakatifu, walioandika ni wanadamu, mitume, manabii, na kulikuwa kuna waandishi walikuwa wanaandika. Hawa wote hawa Mungu Roho Mtakatifu ndiye aliwaongoza wafanyaje waweze kuandika habari hizo. Na ndio maana Kanisa Katoliki katika namna ya kuenzi maandiko hayo wakaeleza mambo mengi mno. Miongoni mwa hayo mambo ni namna ya kuweza kutambua Mungu leo amesema na sisi kupitia nini. Katika Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, pana hati maalum kabisa ile namba 10 Dei Verbum, ambayo ni tunasema ni ufunuo, ni ufunuo wa Mungu. Tunasema ni ufunuo wa nini? Wa Mungu. Ameeleza kwa maana ya Dei Verbum ambayo ni constitutio ya kidogma juu ya ufunuo wa kimungu. Dei Verbum namba 10 ile. Na katika eneo hilo pamewekewa msisitizo kwa sababu haya ni maandiko ya Mungu ama ni ufunuo wa Mungu, ama kwamba leo hii Mungu anasema na wanadamu pia kupitia neno lake, ufunuo wa kimungu huo. Sasa katika maelezo hawa mababa wa mtaguso wanasema nini? Katika hiyo Dei Verbum ile namba 22 wanasema hivi, katika hati hiyo inasema kuwa lazima waamini wafunguliwe kwa wingi maandiko matakatifu, sio kidogo, wafunguliwe kwa wingi.
Kwa wingi.
Ndio maana Kanisa Katoliki likaweka utaratibu wa kumrahisishia muumini wake. Kila uchao kuna matafakari za kusoma. Leo tunasoma haya, kesho tunasoma haya, Dominika tunatafakari haya, mtakatifu huyu. La sio hivyo tu, na wakati mwingine mababa wanachukua sasa tafakari hizo zinawekewa na tafakari za uchambuzi. Yote hayo ni kuhakikisha kwa maana ya hili neno la Mungu ama huu ufunuo, hii Dei Verbum ambayo ni ufunuo wa kimungu, sasa tuendelee kuiishi daima dumu. Lakini katika swali hilo nikimalizia kulijibu, achilia mbali mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, mababa sio tu mababa wa kanisa, watakatifu wetu wameeleza nini? Mfano maarufu yuko Mtakatifu Yeronimo ama wanamwita Jerome. Katika uandishi wake alifanya fasiri ya tafsiri maarufu Vulgata kutoka kwenye Kiyunani kwenda kwenye Kilatini. Ile tafsiri yake ni Vulgata, ni maarufu. Leo imekuwa maarufu kwa sababu fasiri za wataalamu wengi wanaopitia maandiko inatokana na ile, kwa maana imekuwa maarufu. Akamaliza uandishi wake, fasiri yake ile, na akatoa maneno mazito, akasema yoyote ambaye hasomi neno la Mungu hamjui Kristo. Anasema tunaongea na Mungu tunaposali, tunamsikiliza tunaposoma maandiko matakatifu. Kumbe unapopata muda wa kusoma hili, maana yake ni nafasi yako ya kumsikiliza Mungu kupitia nini? Kupitia neno lake.
Asante Mushi. Ndipo naona uko standby kabisa.
Niko standby na pia nimeguswa na heshima.
Karibu.
Unajua Agustino mwalimu wake alikuwa Mtakatifu Ambrose. Waagustino wote wanamheshimu Ambrose. Paulo mwalimu wake Gamalieli ndio alikuwa mwalimu wa Paulo, mzee Gamalieli. Kwa hiyo kila Mkristo jiulize, wewe mwalimu wako wa Biblia nani? Huyu mimi ni mwalimu wake. Manake wakati anakuja Biblia nijibu, anasikiliza.
Kuna mwalimu na mwalimu.
Akakuta tunafundisha. Leo na mimi najivunia nipo na Mushi hapa. Biblia ina historia pana. Biblia nzima mpaka imekamilika. Imeandikwa kwa muda wa miaka 1100. Agano la Kale pekee ndani ya miaka 1000 watu waliishi nyakati mbalimbali, wameanza kuandika. Wakati wa Yesu imetumika miaka 100. Maanake Injili imekamilika wastani mwaka wa 100 baada ya Kristo. Imeshatafsiriwa kwa lugha zaidi ya 1200. Lugha kubwa duniani watu wajue zaidi ya lugha 1200.
Ili watu wapate kujua.
Agano la Kale liliandikwa kwa Kiebrania au sehemu zingine Kiaramaiki, Kiaramayo. Na Biblia iliandikwa katika ngozi za wanyama, magome ya miti, ndio iliandikwa ili kuhifadhiwa huko. Bwana Johannes Gutenberg aligundua mashine ya kuchapa itwayo Type Mori mwaka 1455 baada ya Kristo. Mashine ilipogundulika, yeye alitoa zawadi kitabu cha kwanza kuchapwa kwenye mashine, Biblia. Sifa mojawapo za Biblia ndio kitabu cha kwanza duniani kuchapwa kwenye mashine.
Na hakutaka kichapo kitabu kingine tofauti.
Alianza na Biblia
Kwa hiyo hapo unaona kabisa nguvu ya Mungu inavyoendelea kutenda kazi ndani ya watu.
ilivyo. Ni sawasawa na kwa mara ya kwanza redio imegundulika Marekani mwaka 1900 mwanzoni, kama sio na 7 na 5. Tangazo la kwanza kuruka redioni ni Luka 2:8. Hii ni habari njema itakayokuwa kwa watu wote. Walisoma Luka 2:8 kwamba ugunduzi wa redio utakuwa ni habari njema kwa watu wote, kama kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulivyokuwa habari njema kwa watu wote.
Sura ya pili ya 8.
Walisoma Luka 2:8 kuonesha umuhimu na nguvu ya Biblia Takatifu.
Wapendwa, tunaingia mwishoni kabisa mwa kipindi. Nataka nitoe nafasi kidogo tuzungumze kwa ufupi kwa sababu muda umetutupa mkono. Mwalimu Mushi, neno lako la mwisho kabla hatujafunga kipindi hiki.
Ndio. Nimependa kutumia maneno ya Mtakatifu Jerome ambaye ameweka msisitizo kwamba kama husomi maneno ya Mungu manake wewe sio Mkristo. Yaani manake humjui Kristo. Kama humjui Mkristo sio Kristo.
Asante sana. Ndimbo, karibu.
Mimi kama nilivyosema hapo mwanzo, kwanza leo niseme neno moja kwa faida ya Wakristo. Ukitaka kumwambia mtu tutaonana kesho au kesho kutwa au mwakani, tunapenda kutumia neno moja la Kiarabu, sio rasmi kwetu. Sisi tuna maneno yetu. Kwa mfano, Mungu akipenda, neno rasmi, Mungu akipenda tutaonana wiki ijayo, au kwa neema za Mungu, au kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, kwa ridhaa yake na baraka zake tutaonana.
Za Mungu. Shukrani, asante sana na kwa hayo yote ambayo basi tumeyajadili katika meza hii kwa ajili ya faida na elimu ya mtu mwenye imani aliye Mkristo, ama mtu yeyote ambaye anajua na anasikia kuhusu Biblia, basi afahamu kwamba nini kilichowekwa humo ndani. Mungu awabariki sana na niwatakie kila laheri katika shughuli nyingine ambazo basi mnazifanya. Mtazamaji mpenzi, ni tamati ya kipindi cha Jarife Zana ya Mvuvi. Tumezungumza mengi kuhusiana na historia ya Biblia Takatifu na walimu Velan Mushi pamoja na Ndimbo ambao wanatupeleka katika malisho haya mazuri mabichi na yenye nguvu katika safari ya mwanadamu. Ni sisi wenyewe, ni wewe mwenyewe mtazamaji, kuchukua hatua ya kupenda kusoma maandiko matakatifu, kwa sababu majibu ya maisha yako ya kila jambo unalolihitaji ni maandiko matakatifu. Biblia ni jibu. Wapendwa, tufunge kipindi hiki kwa sala kama tulivyoanza. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Daima tunaukimbilia mzazi mtakatifu wa Mungu,
ulinzi wako, usitunyime tukiomba katika shida zetu,
utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu uliyebarikiwa. Amina. E Mungu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka sasa. Tunaomba hata msikilizaji, mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki kapate kuwa na faida katika maisha yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mtazamaji, ninakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa Tumaini Television, na kwa sasa kwa heri.